Na hizi wheelbarrow na mikokoteni baada ya kura ya mwaka 2022 zitakatika. There'll be no wheelbarrow, there'll be zero wheelbarrow after 2022. Hutaona wheelbarrow ama mkokoteni. Cause ni chambo cha kutafutia kura. Unajua binadamu anafuga kuku pale nyumbani, si kwamba anapenda sana kuku, na asubuhi anatoka anachukua kihindi, mahindi anaanza kumrushia. Si kwamba ana mapenzi makubwa sana, ana sababu, na ile sababu kisha yale mahindi anayachukua anarejea pale pale alipoyatoa mwanzo. Ndo hizi wheelbarrow hizi, ndo mahindi haya ya rushwa. Mtu anakwambia wewe ni kama mimi, wewe ni hasla kama mimi, kwa hivyo chukua wheelbarrow. Baada ya kuchukua wheelbarrow anapanda helicopter. Ukitoka hapo nasema huyu ni mwenzangu. Kihivyo ni mwenzako kivipi ndugu yangu huyu? Mpaka unaanza kupigana na wenzako, vijana wenzako. Tuliona vita vikubwa sehemu ya Central, vijana wanapigana ati huyu ni kama sisi. Ikiwa wewe ni kama yule, nionyeshe helikopta yako, nionyeshe magari yako kifahari, nionyeshe nyumba zako, si nyumba yako, nyumba zako za kifahari, then nitajua wewe na huyu mko sawa. Tusidanganyane bwana. Na hiyo ndo mambo ambayo hivi karibuni tutashuka nyanjani kuja tuelezane, ili tuokoe Kilifi, Pwani na Kenya mzima. Mimi hata nikatoka kama gavana wenu mwaka 2022, lakini najua wazi BBI ikipita Kilifi mtapata pesa nyingi zaidi na nitakuwa na raha. That's what we want. Lakini natoka mwaka 2022 na nikipiga macho hivi naona tu watu wamebeba mawheelbarrow, nitalia sana.